Hello, karibu sana mtazamaji wa Asham TZ YouTube online channel. Kama bado hujasubscribe, subscribe, pia bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zetu pale tunapoziposti. Imebakia siku na masaa tu kuelekea katika game ya Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch itakayopigwa huko Durban nchini South Africa, mechi ya mzunguko wa pili ya nusu fainali kuelekea fainali. Na ikumbuke tu mechi ya kwanza imepigwa hapa Tanzania katika uwanja wa Amani huko visiwani Zanzibar, na Simba Sports Club kushinda kwa goli 1-0, goli la Jean Charles Ahoua. Sasa basi leo nipo hapa kukuelekeza au kuelezea kuhusiana na matokeo ambayo Simba anaweza akayapata ili aweze kuvuka katika hatua ya fainali. Kuna matokeo kama manne Simba ambaye akiyapata haya matokeo anaweza kuvuka katika hatua ya fainali. Yaani maana yake ana chance nne Simba anaweza akapata ili aweze kwenda fainali. Chance ya kwanza kabisa, Simba Sports Club anatakiwa kushinda mechi. Mechi anataka kushinda ushindi wowote, 1-0, 2-1, 3-4, yani ushindi wowote Simba Sports Club anaenda fainali huko Durban South Africa, ni akishinda ushindi wowote. Kumbuka sababu mechi ya kwanza ameshinda, kwa maana yake ushindi wowote haijalishi ukijumuisha na ushindi wake nyumbani, hata usipojumuisha na ushindi wake nyumbani, maana yake anapita katika hatua inayofuata. Hiyo chance ya kwanza Simba atakiwa ashinde. Chance ya pili Simba Sports Club anatakiwa asare. Sare aina yoyote Simba Sports Club anaenda fainali. Iwe 1-1, iwe 0-0, iwe 4-4, iwe 6-6, iwe 10-10, Simba Sports Club anaenda fainali. Kwa chance yoyote ya sare Simba Sports Club anaenda fainali. Na chance ya tatu Simba kwenda katika fainali, chance ya kufungwa 1-0 na game kwenda katika penati na kushinda mechi hiyo katika mikwaju ya penati. Kwa hiyo anaweza Simba Sports Club akaenda fainali kupitia mikwaju ya penati. Yaani maana yake kule aruhusu goli moja, game iende katika penati alafu ashinde kupitia penati. Hiyo chance ya ngapi? Chance ya tatu. Chance ya nne ambaye Simba anaweza kaenda fainali, afungwe lakini ushinde mwembamba, yani kuanzia 2-1, 3-2, 4-3, yani afungwe lakini difference ya goli moja. Yani goli 1-0, difference kwa goli 1-0, basi Simba Sports Club anaenda zake fainali. Nikizungumzia manake difference kwa goli moja, manake afungwe ushindi wa 4-3, 2-1, yani isiyo 1-0, lakini iwe difference ya goli 2-1, maana goli 1-0, maana yake iwe 2-1, 3-2, 4-3, 5-4, 6-5, Simba Sports Club anaenda fainali. Kutokana na nini? Katika sheria mojawapo ya CAF Champions League, ambaye sheria hiyo kwa wenzetu Ulaya kule wameitoa, inasema uwanja ambaye ulioruhusu magoli mengi, uwanja ambaye unapata hasara, yani haufaidiki. Kwa hiyo timu yote uwanja wake ambaye imeruhusu magoli mengi basi itakuwa haifaidiki, inafaidika uwanja ambao uliruhusu magoli machache. Kwa hiyo akiruhusu kuanzia goli 2-1, matokeo yanakuwa 2-2, lakini Durban kutakuwa kumeruhusiwa magoli matatu jumla. Goli la kwao moja na hao nani Stellenbosch mbili, kwa hiyo magoli matatu. Kwa hiyo Simba Sports Club aenda hatua ya finali. Wakiruhusu 3-2, kwa jumla magoli katika uwanja wa Durban itakuwa magoli matano, huku ikumbuke imeruhusiwa goli moja tu. Kwa hiyo Simba itaenda finali. Hayo ndo matokeo ambayo manne, double chance nne, yani chance nne ambayo Simba Sports Club anaweza kwenda hatua ya finali. Chance ya Stellenbosch ya kwenda finali ni kumfunga Simba kwa difference ya goli mbili. Amfunge Simba kwa 2-1. Chance yake ipo ya kwanza hiyo, amfunge Simba kwa difference ya goli 2-0. Akifunga kwa difference ya goli moja mechi bado ipo on. Akifunga goli mbili, mfano akifunga 2-0 anaenda. 4-2 anaenda. 5-3 anaenda. Na kingine anaweza kafunga 1-0 naye akipita kwa njia ya penati. Anaweza kafunga 1-0 na akapita kwa njia ya penati. Hiyo inawezekana. Hiyo kwa Stellenbosch. Tushuhudie mchezo huo, tutaona itakuwaje.